Niaba ya madaktari wa mkoa wa Dar es Salaam, wauguzi na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunashukuru sana kampuni ya Tata. Kwangu mimi binafsi kuwa kampuni ya kwanza iliyotoa mchango wa gari kwa ajili ya kuwezesha usafirishaji na usafiri wa watumishi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam katika sekta nzima ya afya kwenye mapambano dhidi ya COVID-19. Nilipopata taarifa za mchango huu nilifurahi sana, kwa sababu sio jambo ambalo tumewatafuta watu wa Tata na kuambia toeni kitu fulani kwenye mkoa wa Dar es Salaam, bali ni kampuni yenyewe imeona ina sababu ya kuungana na serikali kuchangia kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni jambo nadra sana na ambalo linapaswa kushukuriwa. Lakini nimefika hapa asubuhi nikasema Tata ni kampuni kubwa sana, kwa badala ya gari moja nikasema mtuongeze ziwe mbili, ili moja ikiwa iko service nyingine inaendelea kufanya kazi. Nimefurahi mwitikio wenu na ni matumaini yangu ya kwamba hamtachoka kuendelea kusapoti shughuli za serikali, hamtachoka kuendelea kuungana nasi katika mapambano haya ya COVID-19. Na nitumie fursa hii tu kuwaomba watu ambao wanapenda kununua magari, njooni mnunue gari za Tata. Mna uhakika wa kupata gari bora, lakini pia mna uhakika wa kupata spare part kwa ajili ya kuendelea kutengeneza magari yanapopata shida, badala ya kununua gari ambayo hata ikiharibika huna pa kupata spare part zake. Na kwa nini tununue kwa Tata? Tununue kwa sababu nao ni sehemu ya jamii. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha Corona, kama mtangulizi alivyosema, hawakuona fahari kujilinda wenyewe tu, bali wameona ni vyema wawalinde na wananchi wanaowazunguka. Kupitia manunuzi mnayofanya kununua gari hizi, ndipo pale ambapo nao wanapata asilimia ya kurudisha kwa jamii na jamii nayo inanufaika. Leo hii madaktari wetu watakuwa na uhakika wa kuwa na usafiri. Serikali imeshafanya vitu vingi, rais wetu amejenga vituo vya afya, amejenga hospitali za wilaya, amefanya kila namna. Na mmeona hata juzi faida ya kuwa na ndege imepelekea kwenda Madagascar kuleta dawa za kupeleka maabara. Manake ni ufahari wa ndege zetu kutokana na juhudi za rais wetu Dr. Magufuli. Asingekuwa nazo, tusingekuwa na uwezo huo. Tumemwona mkurugenzi wetu wa shirika la ndege anaongelea kwenda kuwafuata Watanzania walioko India. Manake tusingekuwa na ndege zetu tusingepata fursa ya kufanya hivyo. Kwa hiyo makubwa anayoyafanya Dr. Magufuli anapopata watu kama hawa, kampuni ya Tata ya kumunga mkono na wananchi wa hali zote tukawa pamoja naye, hakika Tanzania ni tajiri kama alivyosema. Lakini mwisho wa wote ni kwamba kila mmoja atanufaika na kuendelea na mafanikio katika nchi yetu. Naendelea kuwasihi tuendelee kushikamana na yoyote yule mwenye uwezo wa kusapoti, aidha kwenye ofisi ya mkoa, aidha kwenye ofisi ya waziri wetu wa afya, aidha kwenye ofisi ya waziri mkuu, tunapokea. Na uzuri kila tunachokipata tunaratibu na kupeleka taarifa ya kwamba tumepokea mchango huu kwa ajili ya maendeleo ya mapambano dhidi ya Corona.